Yes, asante sana timu nzima Banana Point, asante sana Muksini pamoja na Dabra kutokea hapo Banana FM Moshi Kilimanjaro 98.7 na ripoti simulizi moja kwa moja kutokea hapa Zanzibar. Mambo ni mazuri kweli kweli. Naamini kabisa unanipata vizuri rafiki ambaye unanisikia kutokea hapo Moshi na maeneo yote, lakini pia unaendelea kuyapata mengi kuhusiana na simulizi mpya ambayo tumeianza. Ndugu yetu anaitwa Ndindi, mimi naitwa KIJUMBE Brand Arnold Winford Mosha, na ripoti moja kwa moja kutokea Zanzibar. Unaipata kwa ukamilifu mzuri kupitia hapa Banana FM. Jana kuna sema ambayo tumekwama. Ndindi alipata nafasi ya kutueleza. Imefika wakati, Ndindi anasema, imefika wakati nataka kuyafahamu mengi kwa wakati mmoja. Kwa nini mdogo wangu analia? Kwa nini mambo yanakuwa siyaelewi? Ndindi anasema, unajua ukiwa kwenye ajira, kwenye kazi za watu, umeajiriwa, kwa hiyo mara nyingi unaheshimu kazi. Lakini kwa kilio ambacho mdogo wangu alilia siku hii, kuna kitu. Kuna kitu kabisa. Ndindi anasema wako majirani, wako watu wa karibu, kuna ndugu. Ndindi anasema nilipiga simu kwa sababu nikasema kitu. Nikimsikiliza mdogo wangu eti nisiseme chochote wakati naona kabisa kuna kahali akako vizuri. Ndindi anasema nilipiga simu kwa jirani, nikamuelezea, nikamwambia kuna hiki na hiki sikielewi. Nimepigiwa simu na mdogo wangu, analia sana, lakini sidhani kama analia kwa sababu mama hayupo. Pengine kuna mambo yapo. Anasema nisimwambie mama kwamba imepita wiki sasa na siku kama mbili mama hayuko pale nyumbani. Nani anamwangalia mdogo wangu? Vipi kuhusu kula, kuhusu mambo mengine? Ndindi anasema namkumbuka sana huyu anaitwa mama jirani, huyu mama wa jirani. Ndio aliniambia kitu, akaniambia, bwana, kama umepata neema na huko uliko una riziki mwanangu, mchukue mtoto, mchukue mdogo wako uende naye huko uliko uishi naye. Nikamwambia, unataka kuniambia mama si yuko hapo? Huyu mama akaniambia, nakueleza tu, nakueleza. Nikamwambia kwa nini? Kuna nini hapo kinaendelea hapo nyumbani? Ndindi anasema huyu mama akanieleza kitu, akaniambia nyumba zinapofungwa hizi zina mambo, lakini mimi mama mtu mzima, sura ya mdogo wako ina tafsiri nyingi sana. Napomtizama tu anapita, anapita na anakuja kuchukua vitafunio hapa asubuhi. Kila siku zinavyozidi kwenda, mdogo wako anakuwa ni mtu wa kunyong'onyea. Yaani kuna kitu kipo, lakini kwa sababu milango inafungwa hatujui humo ndani. Lakini mimi kama mtu mzima, mimi nakueleza kitu bwana mdogo Ndindi, huje umchukue mtoto uende naye huko. Ndindi anasema moyo wangu ulifanya pa, yani nilishtuka kweli. Nikamwambia, na mama vipi? Ametoka hapo. Basi huo namtazama mtoto hapo mdogo wangu, kwa sababu naambiwa ananieleza ni wiki na siku sasa. Ndindi anasema huyu mama jirani akaniambia, na mdogo wako kana siri sana, sio tu wiki na siku mbili, ni wiki mbili mama yako hayupo hapa nyumbani. Mimi ndo namtizama, na mamako alipotoka aliniambia nitazame, namtazama.
Natazama tu, hamna kitu kibaya ambacho kina mharibu mdogo wako. Mimi niko hapa namtizama, na kuna siku anakuja kusoma na wenzake, analala huku huku kwangu. Kuna siku nyingine wenzake wanaenda kusomea huko, wanalala huko, hawa wanangu. Kwa hiyo hana shida, ila ni zaidi ya wiki 2 mamako hayupo. Kuna libaba hilo likirudi linamletaga hapa, huyo anaondoka. Ndo kusema mamako atakaa hapa siku, anaondoka tena. Yaani hata ofisini kule wanakuwa mabinti mabinti. Sijui yuko busy sana. Baba, mchukue mtoto, mchukue, uchukue uende naye huko huko uliko huko. Ndindi anasema. Nikamwambia sawa, nitalifanyia kazi. Akaniambia haraka iwezekanavyo. Ndindi anasema sentensi hii inanishtua sana. Kuna nini? Mimi sijui. Lakini maneno Waswahili wanasema yasemwayo yani yazingatie. Kwa sababu pengine kuna kitu. Kwa nini nimchukue mtoto? Kwa nini nimtoe kwenye mikono ya mama ambapo ni salama? Huyu ni mama yetu mzazi kabisa. Siku zikazidi kusonga, namshukuru Mungu amenipa nafasi nikazidi kupambana. Nipo huku, unajua, kwa sababu niko mwenyewe, nilichukua tu chumba kimoja, lakini nikawa nawaza namsaidiaje mdogo wangu. Ndindi anasema nikafikiria kitu, nikasema nisubiri, nisubiri kabisa atakapomaliza kidato cha 4 basi mimi nimchukue. Na sasa yuko kidato cha 3. Ina maana nina mwaka mmoja mbele kusubiri afike kidato cha 4, nitamchukua mdogo wangu na mimi nitakuwa nimejijenga zaidi. Ndio Ndindi anasema maisha yakasonga mbele, siku zikazidi kusonga. Nayazungumza haya, kafika nyakati hii ikawa mazoea. Mama anatoka anakaa wiki 2, na hata mimi nikafahamu kabisa. Nakumbuka siku moja nikazungumza na mama, nikamweleza, nikamwambia mama, kuna kitu kinanichanganya kidogo. Mimi ni mkubwa na mimi ndo kijana na wa kwanza kuzaliwa, na mimi mama utapata nafasi ya kunisikiliza kijana wako. Mama akaniambia niambie, niambie. Nikamwambia mama, kiukweli kuna mambo ambayo mimi siyaelewi, kuna mambo ambayo hayako sawa hapo nyumbani. Ndindi anasema mama alirukia haraka sana, akaniambia usiniambie, mdogo wako amekueleza nini? Amekwambia nini? Kwamba mimi sikae nyumbani, mimi sikae nyumbani. Nikamwambia mama, kwani vibaya? Ulimkataza asiniambie chochote? Ulimkataza asiniambie ukae nyumbani? Mama, wewe ni mama yetu, lakini huyu ni mtoto wa kike, kwa nini anabaki mwenyewe? Mazingira. Ndindi anasema mama akaniambia, kinachokutesa wewe mwanangu, kinachokusumbua sijui ni mizimu, sijui ni mauzauza, sijui ni wachawi wa baba yako huko, kwa sababu wewe ukisikia mtu anaitwa Mzee Hasani akili yako wewe inakuruka tu. Ndio upuuzi mdogo wako mmekaa naye mkaongea, si ndio? Haya, unataka kujua mimi natoka wapi, naenda wapi? Mama yako mimi sikunivunjia heshima huko, ujue mimi napoenda sikunivunjia heshima. Ndindi anasema nikamwambia mama, hapana, sikuvunjia heshima, Nataka kufahamu, sio kufahamu sana unapoenda. Lengo langu mimi nataka nifahamu pia usalama wa mtoto, usalama wa mtoto hapo nyumbani. Ni mdogo huyo, hafai kuachiwa nyumba mama. Binti huyo sawa anaenda kidato cha 4, bado mama hafai kuachiwa nyumba. Ndindi anasema mama akaniambia kitu, anaingia kidato cha 4, mtoe, unaweza ukamhamisha. Una kazi Ndindi, una kazi, unalipwa pesa, mchukue mtoto. Nataka sasa hivi niishi maisha yangu, nimalizie uzee wangu, utu uzima wangu na mzee mwenzangu. Ndindi anasema hapo ndipo nikapata jibu, kumbe kweli mama na mzee Hasani ni watu ambao wapo kwenye mahusiano. Na sio kwamba nilikuwa sijui, lakini mama kajiachia sasa, kazungumza. Ndindi anasema lakini hatumjui baba yetu sisi, hatumjui alifanya nini, baba yetu yuko wapi, ama nini kilitokea, hatujui, mimi sijui. Maisha yakasonga mbele, siku zinazidi kusonga, lakini napata wakati mgumu. Napata wakati mgumu kutaka kufahamu mengi ambayo yanaendelea, hasa kujua babangu mimi kwa wapi. Lakini kwa sababu ni mambo ambayo nayafanyia kazi taratibu, lakini kubwa zaidi namfikiria zaidi mtoto mdogo wangu, namfikiria sana. Ndindi anasema nipo na shughuli zangu. Nakumbuka siku nyingine tena nikapigiwa simu. Oh, Ndindi anasema nilipokea simu hii. Hii ni siku ambayo naikumbuka sana. Ndindi anasema nimepokea simu, nazungumza na mwalimu. Yaani mtu alijitambulisha ni mwalimu, yaani ni mwalimu mkuu wa shule ambayo mdogo wangu anasoma. Akaniambia habari yako bwana, nikamwambia salama. Mimi ni mwalimu mkuu wa shule hii ambayo mdogo wangu ndio anasoma. Akajitambulisha, nikamwambia ndio mkuu. Akaniambia kwanza nimefurahi sana kupata mawasiliano yako. Nimetafuta sana namna ya kukupata, nimetafuta kweli, lakini tumepata mawasiliano yako. Hii ni hatua ya kwanza kabisa, ni hatua ya kwanza ya kuweza kujua namna ya kumsaidia mtoto, kumsaidia mdogo wako. Wewe si kaka yake na si ndo kaka yake? Nikamwambia ndio. Namba ulipata wakati mgumu upi kuipata wakati anayo mdogo wangu hapo anayo? Ndindi anasema mwalimu mkuu akaniambia kitu. Akasema hata namba yako huyu binti alikuwa hataki kutupatia, anaogopa. Kauli yake inayotawala zaidi unapozungumza naye anasema anaogopa, na anasema usije ukamwambia mama, yani sisi tusije tukamwambia mama yenu kwamba tumewasiliana na wewe, yani kuna kitu kikubwa sana. Ndindi anasema nilishtuka, lakini mwalimu akaniambia kitu, sitaongea na wewe maneno mengi sana, ikikupendeza fika, ufike shuleni tuzungumze, fika shuleni tuzungumze. Kanieleza nafanya kazi nje, upo nje ya hapa Tanga, upo Moshi. Nikamwambia ndio mkuu, niko Moshi. Akaniambia basi tenga muda ufike, najua upo kwenye kazi za watu, Kuna taratibu za ruhusa, mambo ya maofisi haya, lakini hii ni muhimu zaidi. Hii ni muhimu mapema sana, itafanya tuweze kujua. Ndio, fika. Fika. Fika Bwana Ndindi, fika. Ndindi anasema, mimi nikamwambia hakuna shida, nitaliweka jambo sawa, nitazungumza na sehemu napofanya shughuli zangu, naamini nitafika. Ndindi anasema, lakini maneno haya, sentensi kama hizi zinanipa mimi mtihani, yani na mashaka, nini kinaendelea? Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Ndindi, ikiwa leo ni siku ama sehemu ya pili ya maisha ya Ndindi, yale ambayo Ndindi anatueleza. Ni nini Ndindi anatuambia? Basi moja kwa moja tuendelee kuyasikia mengi. Kumbuka na ripoti live kabisa kutoka hapa Zanzibar. Ndio maeneo yanaitwa Chwaka. Ndio naipata live kabisa simulizi hii. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Moja kwa moja na kufikia hapo Moshi Kilimanjaro, Banana FM, kutokea studio za Shanty Town hapo Banana FM na timu nzima Banana Point, Moxini pamoja na Dabra. Asanteni sana kwa kuweka mambo sawa, tuendelee kuwa live kupitia Banana FM. Asante rafiki. Ndio Ndindi anasema siku zikasonga, nikaweka mambo sawa ili niweze kufika Tanga. Ndindi anasema yasikie haya na kueleza. Kweli sikumweleza mama chochote. Mama amekuwa ni mtu wa ziara, yani hata ofisini naambiwa na kama binti tu. Mama yuko bize kweli kweli na mzee Hassan. Ndindi anasema nilifika Tanga. Nilipofika Tanga basi moja kwa moja nikapata nafasi ya kukutana na mdogo wangu. Nimefika nyumbani. Ni kweli mdogo wangu ni mgumu kuzungumza na mimi, hataki, lakini mazingira nilomkuta nayo mtoto mdogo wangu ni kweli ni mazingira ambayo mara nyingi anakuwa mwenyewe. Anakuwa mwenyewe, akienda kulala labda ni kwa jirani kwa ajili ya kwenda kusoma, analala huko kwa wenzake, kwa yule mama jirani. Lakini kwa hapa nyumbani, siku atakapolala hapa, mara nyingi amekuwa akiomba company, yani na ya wale wenzake, wanafunzi wenzake ambao wanajisomea. Ndio Ndindi anasema nikamwambia, hutaki kabisa kuniambia ambacho unakutana nacho, mbona uko hivyo? Mimi ni nani? Mimi ni kaka yako, si ndio? Nieleze nini kinakusumbua? Nimefunga safari kutoka Moshi, nimekuja huku, nimeacha kazi za watu, nimekuja huku kwa ajili yako. Nataka unieleze nini kinakusumbua. Ndindi anasema nipo hapa na mdogo wangu, machozi yanamtoka, yaani analia kabisa, kilio cha uchungu. Nikamwambia ni nini kinakusumbua, nini kinakutesa? Ndindi anasema kaka, mdogo wangu ananiambia kaka, usimwambie mama chochote, usimwambie mama chochote, mama ataniua, ataniua kabisa, usimwambie mama chochote. Nikamwambia hapana, nieleze, nieleze, sitamwambia, niambie tu, sitamwambia mama chochote, niambie. Mbona unalia? Ndindi anasema mdogo wangu analia kwa uchungu, ananiambia mama anipendi, mama anipendi kabisa, anipendi hata kidogo. Mama anapenda vitu zaidi kuliko mimi, anapenda awe na vitu vingi. Mama anataka awe tajiri, lakini anipendi mimi, anipendi mimi hata kidogo.
Nikamwambia hapana. Mama hakupendi na unasoma, mbona sisi tumesomeshwa? Ameanza lini kukuchukia? Mama yetu akuchukie? Hapana. Kwa nini akuchukie? Na wewe ndo binti wa pekee. Wewe ni binti tu wewe. Kwa nini akuchukie? Hapana. Kuna kitu. Hebu niambie ukweli. Kuna nini kinaendelea? Ndindi anasema mdogo wangu alilia tu, hakuongea chochote kabisa. Yaani haongei kitu chochote, analia tu. Kauli yake, mama, usimwambie mama. Ndio. Ndindi anasema palivyopambazuka, mimi nikamchukua mdogo wangu tukaelekea mpaka shuleni. Ndio. Tulipofika tu, Ndindi anasema mwalimu mkuu akaniambia kitu. Akaniambia ni vizuri sana ulivyofika. Asante kwa kufika. Mdogo wako ni mdogo wako huyu. Nikamwambia ndio. Ndindi anasema mwalimu mkuu akamuuliza mdogo wangu, akamwambia ni nani yako huyu? Mdogo wangu akasema ni kaka yangu. Unampenda kaka yako? Mdogo wangu akasema ndio. Ndindi, unampenda mdogo wako? Nikamwambia ndio, nampenda sana, nampenda mno, ndio maana niko hapa sasa hivi. Ndindi anasema mwalimu akasema basi, akamruhusu binti kaenda darasani. Mimi nikazungumza hapa ofisini na mwalimu. Mwalimu akaniambia kitu, akaniambia nimekuita, kuna mambo yameanza kubadilika tu, yanabadilika tu, yanabadilika tu, siku zinavyozidi kwenda huyu mtoto anashuka pia. Anashuka, maksi zake zinashuka, na haikuwa rahisi kugundua, yani kugundua kama kuna kitu kinamsumbua. Ila mitihani tunamwambia, tunamueleza, anasema wakati mwingine atafanya vizuri, lakini anaingia kidato cha 4. Sasa hatutaki mambo yaje kuwa mabaya tukiwa tumechelewa kuzungumza. Vizuri tuwahi mapema kwa miezi michache iliyobakia kuingia kidato cha 4. Ana uwezo wa kubadilika kwa sababu ana akili, uwezo wake ni mzuri, lakini kuna mabadiliko hapa yametokea. Ndindi anasema nikamwambia, yapi? Yapi mwalimu? Ndindi anasema mwalimu akaniambia mabadiliko yametokea ghafla sana, na tukiangalia ni kwa muda ambao wewe umetoka, umeondoka. Yani kwa namna ambavyo tumekaa na mtoto tumemuuliza, unajua sisi tumezungumza vitu vingi zaidi, tunaangalia pia malezi. Sisi tunakaa na mtoto hapa shuleni, tunaamini ni sehemu ya malezi kwa mtoto. Kwa hiyo sehemu iliyobakia ya malezi kwa mtoto ni nyumbani. Nyumbani ndio sehemu iliyobakia kwa malezi ya mtoto, na nyumbani kuna tegemea sasa. Kuna wakina nani? Kuna watu gani ambapo mtoto anakutana nao, au mtoto anapata malezi kwa watu gani? Wazazi, walezi, kawaida ni watu gani? Ndindi anasema namsikiza kwa makini mwalimu mkuu ananieleza kitu hapa. Akaniambia sasa tulipofuatilia tukagundua kuna mabadiliko wakati wewe upo na wakati ulipoondoka kabisa. Kwa hiyo wakati upo na ulipoondoka kabisa kuna mabadiliko. Mabadiliko yameanza kutokea baada ya wewe kuondoka, na tulimuuliza unaishi na nani sasa hivi na mwanzo ulikuwa na nani?
Alitueleza kwamba yuko na mama, kuna mama yenu na kaka zake wote amewataja. Na sasa kwa kipindi ambacho umeondoka, akatueleza, tukajaribu kuangalia maksi na mitihani yake iliyopita na sasa kipindi upo na kipindi ulipotoka, kuna mabadiliko, ameshuka, lakini kuna vilivyopelekea akawa hivi, ambavyo hivyo vitu ndio vitu ambavyo vinamfanya anashuka sana na kuwa ni mtu wa kusononeka. Mara nyingi anajitenga, anakuwa ni mtu mwenye mawazo, anakuwa mpweke, anakuwa na huzuni. Kuna wakati anajitenga kabisa na wenzake. Hii ni hatua mbaya, hiki ni kitu kibaya. Sisi ni walezi hapa shuleni, tumekuita tukueleze. Kwa sasa haupo, ni nini nyumbani kipo? Anaishi mazingira gani huyu binti kinachopelekea mpaka hali hii inatokea? Ndindi anasema niko hapa nashindwa kutoa majibu, lakini nimeshtuka sana, nimeogopa sana, naogopa kweli. Kwa nini haya yanatokea? Ndindi anasema mwalimu akaniambia kitu, akaniambia kaa na mtoto vizuri, huyu binti atakueleza kitu. Kaa naye vizuri, anachokutana nacho atakueleza, na atakapokueleza basi chukua hatua kabisa kabisa. Kuna kitu hakiwezekani hivi, kuna kitu. Ndindi anasema nikawaambia kitu, nikawaambia mama pia, mlipompa nafasi ama wito wa kufika hapa, mama alisemaje? Ndindi anasema mama tulimuita na tulipomweleza habari hizi tukaona mama hazichukulii kwa uzito, yani hazichukulii kwa uzito, lakini mama alikuja na kiburi sana. Ndio tangu umefika umeonana na mama? Ndindi anasema hapana, sijamuona mama. Mwalimu mkuu anasema mama amebadilika ghafla sana. Mama yenu ghafla, kwa sababu wakati binti anakuja hapa, namna mama alimleta binti hapa hakuwa hivi ambavyo yupo sasa hivi. Nafikiri familia kuna kitu kipo, fuatilia. Wewe ni kaka mkubwa, fuatilia, fuatilia kitu utajua. Ndindi anasema nipo kwenye giza. Nikamwambia kuna shida, nitalifuatilia, nina kalikizo nimekaomba, nitakuwepo hapa, nitalichimba, nitajua ni nini. Ndindi anasema mwalimu mkuu akaniambia nenda taratibu ujue vingi. Utajua vingi sana. Haya, natuambia mpendo rafiki anaitwa Ndindi. Hii ni simulizi nzuri sana, lakini pia ni simulizi ngumu. Mwanzo tunapata wakati mgumu, hata mimi sijui nini mbele kipo, lakini tamani nikupeleke taratibu ili uweze kufahamu yale ambayo Ndindi anatueleza. Ndio, kutoka hapa Zanzibar nina simulia simulizi hii ninayo hapa. Natamani kufahamu kesho ni nini ambacho kitaendelea. Asante sana rafiki ambaye unanisikiza kutoka hapo Moshi, Kilimanjaro, kupitia Banana FM, maeneo yote moja kwa moja kutoka hapa Zanzibar unapata matangazo live kabisa. Yes, mpaka hapo studio namba 1 alipo Muksini pamoja na Dabra wakiwa wananifanikishia kwa ukamilifu mzuri sana, usikivu mzuri,